Yes, karibu sana. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana, kunako updating za michezo na burudani. Hapa tunachambua michezo mbalimbali. Tumeitazama Mapinduzi Cup ambayo tumeona Simba kibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya JKU, lakini Yanga naye akaweza kufanikiwa kushinda magoli 5 eh?
Yeah. Ni step kubwa, na unajua siku zote unavyoona timu inapata alama tatu, it means kwamba game plan ya coach imeapply, na sio kuapply tu, sometimes kwamba mwalimu anaangalia kwamba anakuwa na starting point gani ya players kucheza uwanjani.
Okay. Okay.
Obvious Mapinduzi Cup ni fitness cup, kwamba teams zinakwenda kule kutafuta fitness ya players na kuweza kupata new challenge.
Yes.
Mimi ninachokiamini zaidi kwamba unavyoingia katika uwanja wa mita 100 na unapata alama, it means kwamba Triple C zimefanya kazi: communication, cooperation, combinations, ushirikiano, muunganiko pamoja na kuweza kuwasiliana uwanjani kwa players, kutambua majukumu. Nikiangalia Simba, mwalimu Abdelhak Benchikha anatafuta cream yake mpya ambayo amekuja kwenye squad na kuweza kuangalia pia kwamba anapata timu gani ya kuweza kuanza nayo katika squad yote kubwa katika mashindano makubwa ya NBC Premier League, CAF Champions League na Mapinduzi Cup. Obvious kwa mimi nasema ni marvelous coach kwa Simba Sports Club.
Okay, sawa. Tumeona utambulisho, tuachane na ushindi huu, utambulisho ambao wameufanya Yanga kwa Augustine Okra ambaye before pia aliweza kuitumikia Simba Sport Club, akasema majeraha ndo chanzo cha kutemana naye. Tumemwona Okra amerejea kwenye ardhi ya Tanzania, lakini pia kwa raundi hii tumemwona pale kwenye kijani na njano. Vipi, maoni yako ni yapi hapa?
One of the best signing kwangu mimi ni usajili bora.
Okay.
Anakwenda kumpa joto Maxi Mpia Nzengeli kuweza kumuonyesha Max kwamba haupo mwenyewe kwenye namba. Siku zote unavyotaka upate quality ya players kwenye team, lazima fight for the numbers.
Okay.
Na ninachokiamini pia kwamba kwa Augustine ataongeza experience kubwa kwa Dar es Salaam Africans, exposure kwa team kucheza na sio tu kucheza, kuweza kutafuta alama.
Ndio.
Siku zote unavyotaka upate quality, lazima uwe na players wote ambao wanaingia uwanjani kwenda kuonyesha legacy yao kwamba nacheza, napata chance na perform, naweza kupambania badge na jezi ya club na namba ya uwanjani.
Okay.
Mimi ninachokiona zaidi kwa mwalimu Miguel Gamondi, amepata timu ambayo ni bora sana katika management. Unavyokuwa na rais kama Hersi Said ambaye anakuwa na affiliations na passion ya mpira wa miguu, anakuletea watu ambao wana quality. Siwezi kuona kwamba Dar es Salaam Africans wanamleta Okra kuweza kumletea chance Maxi Mpia Nzengeli, kuona kwamba Maxi hauko peke yako, kuna mtu ambaye amekuja kukuchallenge kwa ajili ya numbers. Na ninavyoona kwamba kwa mfano dhahiri kabisa klabu ya Manchester City, Pep Guardiola ana ma center backs bora wanne: Ake, Akanji, Dias, Stones, lakini amekuletea beki mwingine wakati raia Croatia, Josko Gvardiol.
Sawa sawa.
It means kwamba wale ambao waliopo kwenye team wasione kwamba namba yao ni kwao peke yao.
Sawa.
It means kwamba wanakuwaletewa mtu ambaye ana quality, anakuja kuwa challenge ku fight for the number kwa ajili ya team.
Okay.
Kwa Dar es Salaam Africans kumleta Augustine Okra, one of the best signing.
Okay. Simba tumemwona wamemleta Saleh Karabaka ambaye pia alikuwa anaitumikia JKU kutoka visiwani Zanzibar. Usajili ambao wanaofanya Simba unaleta taswira gani michuano ya klabu bingwa, lakini pia kuhakikisha kwamba wanalirejesha lile taji la NBC Premier League ambalo wamelikosa kwa takribani ni misimu miwili hivi sasa?
Karabaka addition bora. Kwanza mdogo, ana talent, anajua kucheza katika setting zote, na nzuri zaidi kwamba unavyopata player ambaye ni junior au teenager ambaye kasha kuonyesha ana quality, it means kwamba anakuonyesha kwamba for the future utamtumia katika mazingira bora ya timu.
Okay.
Karabaka ameprove, na sio kuprove tu, ameonyesha kwamba who is he uwanjani. Siku zote wachezaji wazuri wanaonyesha kwamba wao ni kina nani, na siku zote players bora wana ile competition muscles, misuli ya kiushindani, kwamba nakuja kucheza, niweze kucheza kwenye timu, mwalimu anipe nafasi, na sio tu nafasi, kwamba anakuja kutengeneza legacy yake, akiamini pia kwamba age aliyokuwa nayo ni ndogo, talent yake ni top, atacheza, ataperform.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Okay. Okay. Okay, sawa, lakini kitu kingine pia ambacho tumekishuhudia, tunasikia kuna moja kati ya utambulisho ambao utafanyika siku ya leo, lakini tumeona kuna kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, ambacho kinaondoka leo kuelekea Cairo.
Kwa mtazamo wako, kwa jinsi ulivyokitazama kikosi, tutegemee impact gani katika timu yetu ya Taifa Stars?
Kabla impact, tuna the best coach. Tuna the best coach Adel Amrouche, Algeria.
Okay. Sawa.
Ukiona coach anafanya rotation ya players, anaita players wengi kwenye squad ambao wana quality.
Yeah.
Kinachotakiwa kwenda hapa ni vitu viwili. Katika mpira wa miguu kitaalam zaidi kuna kitu kinaitwa FD
Okay. Okay.
na GD.
Tukiwa tunamaanisha okay.
GD ni game discipline, nidhamu ya mchezo. FD ni footballing decisions, kwamba player ambaye anacheza katika forward line, pure number 9, anavyopata mpira na convert kwenye kamba.
Okay.
Center back unacheza kilibero, unakuwa na triple L, libero, last man na leader, kwamba wewe ni kiongozi, mtu wa mwisho na libero.
Okay. Okay. Okay.
Unakuwa na ma fullbacks ambao wana quality, wanatembea na flanks kwenda ku attack.
Okay.
Unakuwa na mawinga midfielders ambao wana quality pia wanakwenda ku attack. Kwa unavyoona kwamba mwalimu anavyoita players wa national team, it means kwamba ameshaji assess.
Okay.
Walimu wazuri siku zote wanapenda kufanya individual analysis. Yeye anakaa na technical bench wake na mkurugenzi wa ufundi wa timu ya taifa, wana assess kwamba players gani wana quality.
Ndio. Ndio.
Mimi siwezi kuamini kwamba kama mwalimu anaita players zaidi ya 20, it means kwamba ni quality wise. Na sio tu quality, ni watu ambao wanakuja kucheza kama group la team. Na kizuri zaidi, hakuna kitu kikubwa bwana Mshana katika mabara saba kama kucheza timu ya taifa.
Okay.
Aliwahi kuongea gwiji ambaye anaongoza mpaka kesho katika ufungaji bora wa kombe la dunia, raia wa Ujerumani Miroslav Klose, alisema kwamba ni pride kucheza national team, ni hadhi, ni heshima.
Okay.
Ukiwa umeitwa national team, it means kwamba una quality na unakwenda kufanya kazi tatu kwa mpigo. Unafanya kazi kama mtumishi wa serikali, unafanya kazi kama mfanyakazi wa serikali, na unafanya kazi kama mchezaji wa serikali, ambaye first time kwamba unavyopata simu ya kwanza ya rais wa nchi, mkurugenzi wa ufundi wa TFF Adel Amrouche na Rais Karia, it means kwamba umekuwa respected.
Ndio. Ndio. Nakubali. Ndio. Okay.
Sio wote ambao wanakuwa wanaitwa kuja national team.
Okay.
Siku zote engo kubwa ya player yote mkubwa duniani, national wise, timu ya taifa, club wise ni second option.
Okay.
Kwa first option ya player yote mkubwa, iwe Ronaldinho Gaucho alopita, iwe Zidane, iwe Haaland, iwe Jude Bellingham, national team ndo key point.
Okay.
Asikudanganye mtu, yani mtu yote ambaye anajua thamani ya kucheza football anafeel kucheza national team, na wale wazuri wana implement pale.
Yes. Okay.
Kuna watu ambao walibukia timu ya taifa mbalimbali duniani. Kuna mchezaji kama James Rodriguez alitokea Colombia na Real Madrid Galacticos. Ni watu ambao waliprove kwamba they have quality. Alipiga bao bora World Cup na kaenda Real Madrid Galacticos.
Okay.
Hatuwezi kumesha safari yake ilikuwaje, alikwenda kwa sababu gani? Alionyesha na aliimplement zama yake uwanjani na kipindi chake. Siku zote mpira wa miguu unataka uwe na best era na best legacy ya players kucheza uwanjani.
Bana sawa. Hiyo nimeipenda hiyo, na kwa kumalizia tu kuna nasikia leo kuna utambulisho wa Ladack Chasambi Msimbazi. Anakuja kuongeza nguvu upande upi pale kwenye kikosi cha Benchika?
Ataka, one of the best attacker.
Nataka. Ni sahihi lakini.
Kwangu mimi ni sahihi kubwa sana. Anapiga, ana dribble, anatembea, ana quality.
Okay.
Angalia vision ya player, way forward, anapigaje, anaombaje nafasi, anarisivuje mpira, anachezaje na wenzake.
Ndio.
Obvious quality ya player tena katika age ndogo.
Okay.
Aliwahi kuibuka bwana mdogo sana katika nchi ya Uingereza, Michael Owen, Liverpool Football Club. Kijana mdogo ambaye alikuja kuchukua nafasi za kina Emile Heskey, national team ya England, Three Lions. Chasambi, one of the best signing. Simba Sports Club wamechungulia, na unavyojua kabisa kwamba unavyopata player wadogo ambao wana quality, you have to thank God. Na sio wote ambao unaokuta wadogo wana quality.
Okay.
Anaweza akawa ni mdogo akawa na utoto, anaweza akawa ni mdogo akawa hana maamuzi ya kucheza uwanjani.
Okay, sawa. Ndio. Sawa.
Player mzuri utamuona katika setting acheze one against one, 1v1. Unaonaje kwamba ni quality ya player? Chasambi obvious Anatoka akademi ya mpira Tanzania Mtibwa Sugar, anakwenda Simba, anajua kabisa kwamba ninakwenda Simba kwa coach gani?
Ndio.
Abdelhak Benchikha, coach ambaye ni ego coach, ambaye aamini katika upumbavu na masiara, anaamini katika quality na maamuzi.
Ndio.
Kocha Sambi anapokwenda pale Simba anakwenda kuongeza dimension kubwa kwenye ubora wa Simba,
Okay.
daraja la Simba na kiwango cha Simba.
Ndio. Okay.
Na kama atakuwa na weledi mzuri na ufanisi mkubwa, anakwenda kutengeneza zama yake mpya ambayo hakuna kinda mdogo atakwenda ambaye amekwenda Simba akaonyesha quality kama ya Chasambi. Kama wapo ni wachache, lakini anakwenda Simba kwenda kufanya quality, yani kwenda kufanya kazi bora. Na mpira wa miguu siku zote unataka player kuwa na self commitment ya uwanjani, unataka mchezaji kuwa na self determinant ya uwanjani, kwamba unataka ufanye nini.
Okay.
Na players wazuri ambao wanaibuka zaidi duniani ni wale ambao wadogo wanajua thamani ya talent yake na legacy.
Okay.
Nakupa mfano wa mwisho mkubwa, Jude Bellingham,
Sawa.
Birmingham City, Borussia Dortmund, Real Madrid Galacticos.
Ndio.
Unavyoangalia wafungaji bora watatu msimu huu, iwe La Liga, hususan La Liga Santander, Jude Bellingham, kiungo wa Kiingereza ambaye amekwenda Madrid akazoea mazingira kwa haraka, Kiingereza tunasema adaptation, akaweza kucheza na wenzake, akaconvert nafasi anazopata kwenda kuweka mpira kwenye kamba, akafunga na ka-assist na ka pre-assist pia.
Okay. Ndio. Ndio. Yes.
Ni quality. Chasambi na kwenda kuona bright future yake Simba Sports.
Au sio?
Naam.
Bwana, asante sana Limo, na mimi nikushukuru sana kwa uchambuzi huo. Asante pia kwa kana sisi, nikutakie pia siku njema. Bwana, mimi sina la ziada, langu jina Alimshana. Kunako mitandao ya kijamii pia unaweza kunipata hivyo, lakini pia TikTok, Instagram itakuwa ni safi kabisa. Asante na kwaheri.